Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Kama utakuwa umesikiliza content ya kwanza, nilikuwa naeleza kwamba inawezekana kabisa kwamba mechi ya kesho ndo mechi ya mwisho kabisa ya Romain Folz, na nimeona comment za watu wengi sana wakisema hapana, sio wakati sahihi wa Yanga kuachana na Romain Folz kwa sababu bado wanaamini kuna project anaendelea kuijenga, although kuna baadhi ya mashabiki wengine wanasema huu ndo wakati sahihi wa Young Africans kuachana na Romain Folz and then atafute mtu mwingine ambaye anaweza akaitoa Young Africans sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na Young Africans watakuwa safe pengine wakiwa kwenye mikono ya kocha mwingine. Nimejaribu kupita kwenye page mbalimbali kwa ajili ya kuangalia kama kuna taarifa nyingine tofauti na ile ambayo nimetoa mwanzo kwamba Romain Folz anaweza kuondoka, na ni kweli nimeipata hiyo taarifa nyingine, na hiyo taarifa iko kwa mwandishi wa habari kutoka pale Crown Media, na huyu si mwingine bali ni Ansbert Raphael. Ansbert Raphael Mombeki kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika taarifa ambayo inamhusisha kocha Romain Folz, na taarifa ambayo aliandika inawezekana ikawa inaleta taswira nyingine. Nasema hadi sasa Yanga hawajafikiria kuachana na Romain Folz. Yanga wanaamini bado ni mapema sana na kocha huyo anahitaji muda ili kuweka mambo yake sawa. Yanga wanazidi kumpa full support kocha Romain Folz unless mambo yabadilike huko mbeleni. So hata yeye mwenyewe aliyetoa hii taarifa ametoa taarifa akiacha na kaangalizo kwamba maybe kama mambo yatakuja kuharibika huko mbele, lakini for now hata yeye mwenyewe anasimama anasema hakuna chochote ambacho kinaweza kikasababisha Romain Folz akaondoka ndani ya kikosi ya Young Africans, kwa sababu Young Africans wao wenyewe wako tayari kumuona Romain Folz akiendelea kubaki ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa ni nini ambacho kinaweza kikasababisha kocha aondoke mara zote? Moja, matokeo mabovu. Mbili, kiwango kibovu ama kiridhishi. Tatu, mahusiano mabovu ya uongozi. Nne, mahusiano mabovu na wachezaji. Tano, makubaliano ya pande mbili. So haya ni mambo matano yanaweza kusababisha kocha yoyote akaondoka kwenye timu yoyote. Wewe unasemaje? Let me know katika comment. Asante, bye bye.